Hivi umeshawahi kugundua mwanamke akiwa mlevi na mwanaume akiwa mlevi, hiyo ndoa ni pisi kali kabisa. Wakiamua wanywe baa mpaka wajinyee, wanakunywa mpaka wanajinyea wakiwa na furaha.
God have mercy upon us.
Wakiamka asubuhi, he, mume wangu, mke wangu tumejinyea, hii aibu, twende tukaoge. Wanaoga, wakimaliza hapo wanaenda shughuli nyingine, wasema jana ile ilikuwa kali ile ya jana, tusubiri kama wiki hivi tupige kitu kingine. Wanakuwa ni marafiki kwa sababu mfumo wao wa maisha ni huu. So unapofunga ndoa na mtu ambaye mnashare mifumo miwili ya maisha, mtakuwa ni wanandoa lakini sio marafiki wa kufa na kuzikana. Na ndipo hapo watu wengi sana wanahangaika kwenye ndoa.
God have mercy upon us.
Do you know, watu wengi wako kwenye ndoa lakini wenza wao wa maisha sio marafiki zao. Kwa hiyo unagundua mwanandoa hawezi akashirikishana habari ya mambo fulani fulani, amen, na mumewe. Lakini huyo huyo ana rafiki mwingine huko ambaye anamuita shosti, my best. Kinachoamua muwe marafiki wa kufa na kuzikana sio ndoa. Nisikize kwa makini sana ninachozungumza hapa. Kinachoamua muwe marafiki wa kufa na kuzikana ni ule mfumo mmoja wa maisha yenu. Kwa hiyo mifumo ni kitu chenye nguvu. Sema ni kitu chenye nguvu kinachoamua matokeo ya maisha ya mtu. Mwambie jirani yako, mfumo ni kitu chenye nguvu kinachoamua matokeo ya maisha ya mtu.